Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.
Si ndivyo jamani? Sasa kwa mitazamo hiyo mimi niko hivyo. Inawezekana ni umbo, ni chuma cha reli. Nasema mbele yenu, mimi ni chuma cha reli. Nisitafsirike umbo ambavyo natazamwa leo. Kwa yale nitakayoyafanya yatanitafsiri hivyo. Niliahidi kwamba nikiwa kiongozi nitafanya hili, na lilikuwa ni kubwa katika mengine yaliyofuata. Itikadi yangu ni kuhakikisha kwamba kila kata inakuwa na ofisi ya chama. Hili ni mara ya pili nalizungumza na kazi nimeshaanza. Na wahakikishieni wajumbe wa halmashauri kuu, mpaka sasa nimeshatoa kazi kwa wataalamu kuhakikisha zinapatikana ramani ama michoro ya ofisi ambazo zinatarajiwa kuwa huko kwenye kata. Ni kawaida kwa wanasiasa akitoa ahadi anasubiri muda unapokaribia kuisha au katikati ya uongozi wake. Itikadi yangu inaniambia hizo ni propaganda. Lakini unawachosha wapiga kura, unawachosha viongozi na watendaji wa ngazi hizo za kata na wengine. Kama dhamira ni ukitengeneza chama, ni ukifanya chama kiwe na nguvu, utendaji kazi wake udhibitike machoni mwa wanachama, fanya mapema. Uimara wa kesho unategemea maandalizi ya leo. Maandalizi haya nimeshayaanza na nilikuwa nimekusudia isingekuwa huu uchaguzi. Sikutaka nipumzike. Nilitaka baada ya kutangazwa niwape ratiba, nianze kutembea kata hadi kata, kata zenye 29. Kata hadi kata. Lakini ninapotembea kule nawaletea na huo ujumbe. Jamani, niliahidi ofisi, mchoro ni huu. Lengo letu tunataka tutengeneze formality ambayo inafanana katika wilaya yetu. Mchoro unaonyesha kutakuwa kuna chumba, kuna chumba, kuna ukumbi wa mkutano. Kwa nafasi ya kata tutakuwa na ofisi ya chama, lakini ule ukumbi wa mkutano utahudumu watu wote kwa maana ya jumuiya na chama. Upande wa chumba cha pili itakuwa ni ofisi kwa ajili ya hizi jumuiya zetu. Kwa kufanya hivyo, naamini tutakuwa tumeanza sasa kujenga heshima kwa viongozi na watendaji wetu wa kata. Lakini wakati nafanya haya nikasema wakati nakwenda kule, kwa sababu lengo sisi ni kushinda chaguzi, sio lingine, nitahakikisha tunaimarisha mashina kwa nguvu zetu zote, na mimi niko mstari wa mbele. Kwa kufanya hivi nikawa nimekusudia kwa namna tutakavyokuja sambamba na kuimarisha mashina, kuna vitu tutatoa ili kuzifanya yale mashina au wale mabalozi wetu wanakuwa kifua mbele kuhakikisha wanatimiza majukumu yetu ya kichama na serikali. Shauri yetu hilo tu, mengine ni binafsi, yataendelea kwa ubinadamu wako. Ukiona inafaa fanya, ukiona haifai kaa kimya. Tujifunze tu kufanya hivyo, kwa sababu zimeibuka tabia za wana CCM wenzetu humu ndani. Mtu kama tu humpendi, kukaa kimya pia unaona ni dhambi, unaona bora ukashfu, tukane. Hizi ni laana ambazo CCM tunahitaji tuzikemee, na kwa hakika nasema hizi tutazikemea, na mimi nitakuwa mstari wa kwanza. Nitatumia katiba ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha mambo yananyoka. Nilikuwa namtania mtu mmoja, namwambia mimi nyuma yangu sina tabaka lolote la ujeuri. Kitakachonipa ujeuri ni katiba ya Chama cha Mapinduzi. Nipo kwa mujibu wa katiba. Uwe na ndevu, uwe na mvi, uwe na mapengo, ukubwa wako utafsiri kwenye matendo yako. Kuhakikisha CCM mienendo yako yote haivunji misingi ya katiba yetu ya chama.
Kama wewe ni mkubwa, timiza majukumu ya kikatiba, tutaenda sawa. Lakini kwa nini nilisema nyuma yangu sina tabaka la ujeuri? Ni ili wewe una nafasi ya kunichansi muda wote. Ukiona kuna jambo linakwenda ndivyo sivyo, Mheshimiwa mwenyekiti au mwenyekiti, vyovyote utakavyopenda, mimi niko tayari. Ili jambo mbona linakwenda tofauti, umekosea, tutarudi kwenye misingi ya katiba. Kiongozi ni yule anayekosoleka. Ah, kweli bwana. Appreciation zishafanyika pale na wewe unaona kuna una nguvu inajaa inaongezeka mwilini. Unaona kuna kila sababu sasa haya mapambano yaendeleze, kwa sababu ukishauri unasikilizwa. Nafikiri nimeeleweka vizuri. Sasa mimi nilipenda tu niseme hayo, lakini kiukweli na kwa mwisho nilipenda niseme tu nampongeza Mheshimiwa DC. Nampongeza Mheshimiwa DC kwa namna anavyoyaendesha haya mapambano kuhakikisha Momba inakuwa tulivu. Momba ina sura mbili. Ina sura mbili. Sura ya kwanza ni halmashauri yenyewe ya Momba, lakini sura ya pili ni halmashauri ya Tunduma. Hakuna asiyejua. Na leo haya yote tunayoyafanya tunayafanya kwa dira hiyo nayoenda kuisema. Zinapofika nyakati za chaguzi, ukiangalia kwa jimbo la Momba kule ni warahimu, hakuna watukutu kiasi hicho kulinganisha na Tunduma. Hakuna. Lakini inafika mahala mpaka unaanza kuifananisha Tunduma na Momba kwa namna ambavyo watu wa huku wanachekewa chekewa. Ah, sawa bwana. Sawa bwana. Sawa bwana, unachukua hatua gani? Lakini kupitia kwa DC wetu ramani inaanza mchoro, Inaanza kivuli chake, sasa imeshapakwa rangi na tafsirika, unajua hili ni bonde, huu msitu, huu mto. Kwa namna anavyopambana na hawa watu, kuna kila aina ya maneno ya kusema, lakini kubwa ni kusema tunampongeza na tunamshukuru sana Mheshimiwa DC. Inatosha kwa maneno niliyoyasema, lakini kikubwa kwenu naomba ushirikiano. Chama ni cha wanachama, sio cha kiongozi. Kiongozi kawekwa ili kuwatumikia wale wanachama, na ndio maana chama chenyewe kinajipambanua, kinasema chama ni yeye. Yeye ni nani? Ni katiba, si ndio? Sisi ni wafuasi wa hiyo katiba, tutashughulikiana. Lakini kuanzia sasa tuwe kama tumebatizwa na maji mengi, make machache utasingizia kwenye kisigino hajafika, Si ndio? Sasa tubatizwe kwa maji mengi kuhakikisha yale yote tuliokuwa tukiyafanya nyuma, sasa basi tunaanza mambo mapya kuhakikisha chama chetu kinanawiri siku hadi siku. CCM oye! Kwa haya machache, japo si kwa wingi, niseme tu nafungua rasmi kikao, tuendelee na uchaguzi. Kabla sijakaa, naomba niseme hapa tunachokikusudia ni demokrasia. Demokrasia. Demokrasia, vyama vingine wanaipiga picha kwetu. Sisi ndo mama wa kila kitu katika vyama. Sisi ndo mama wa kila kitu. Tuonyeshe kwa vitendo kwamba tunaendesha kwa misingi ya haki, lakini pia na demokrasia. Hakuna anayemchagulia mtu kiongozi. Narudia tena, kiongozi apatikane kwa kura zitakazopigwa humu. Tunachoikusudia, mimi sina wasiwasi. Kuna mtu mmoja nilikuwa namwambia nje, mjumbe yoyote wa kamati ya siasa atakayeingia mbeleni kwangu, sina wasiwasi naye. Yaani ili mradi wewe ni mwana CCM. Sina wasiwasi. Kuna tabia za wajumbe wa kamati ya siasa huko nyuma, hata wilaya zingine wanasema huko kwenye kikao nje wanajua kinachoendelea, sio kwa kamati ya siasa hii. Ingia ukiwa na mapembe namna gani, atakatwa tu. Hili nazungumza linatoka huku, halitoki kwenye ulimi, kwa sababu nilikuwa nayaona.
Siku ile nilisema sijaomba hii kwa kujaribisha au sijaomba hii nafasi kwa kuona kwamba nachoenda ukifanya sikijui. Nimeomba hii nafasi nikijua nini kilichomo, watu na wajua, chama nakijua, wapi palikuwa ni tatizo na pajua vizuri. Narudia kule kule, rai yangu ni kuona tunaanza sasa CCM mpya na Tanzania mpya, kuhakikisha vyombo vyetu vya dola vinafarijika kwa uwepo wetu sisi.
Na Tanzania na mwenyekiti mpya.
CCM oye! Basi kwa hayo machache niseme sasa nimefungua kikao. Karibuni kwa uchaguzi.
CCM oye! Ng'ara CCM ng'ara! Ui ng'ara!
Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Watatuweza? Watatuweza? Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana.
Badala ya wawili. Wewe wawili. Kata. Hapana. Hii nimesema majengo ziko tatu hapa. Kolamu yetu ambayo ilitakiwa ifike leo kwa wajumbe wote walitakiwa watoe wajumbe 122 ndio waliotakiwa kufika leo, lakini tuliomo humu ndani tuko 105. Kwa hiyo akidi iko vizuri, tuna wajumbe wachache tu ambao wengine waliomba udhuru na baadhi ya waheshimiwa kufika hapa waliomba udhuru, lakini kuna baadhi ya wajumbe wengine makatibu wao walitoa taarifa kwamba hawatafika siku ya leo. CCM oye! Basi naomba turuhusu kuendelea na uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna uchaguzi wa aina mbili. Aina ya kwanza tutachagua nafasi ya mwenezi. Tunao wagombea wawili. Miongoni mwao lazima tumpate mmoja ili awe mwenezi wetu wa CCM wa wilaya. Lakini tukimaliza mwenezi tutafanya uchaguzi wa kuchagua wajumbe wa kamati ya siasa. Wanaoruhusiwa kugombea ni wale wajumbe 10. Watoroka njoo huko, huko sio kwako.
Tony Simchimba. Ndugu wajumbe wa halmashauri kuu, hao ndio wagombea wetu wa nafasi ya uenezi kwa leo. Umeona eh? Basi tungeomba sasa tuanze na mmoja, mwingine atafuata.
CCM hoye! Momba hoye! Ndalambo hoye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Momba, Mheshimiwa DC wa wilaya ya Momba, Waheshimiwa viongozi meza kuu wilaya, waheshimiwa wawakilishi wa wananchi kwa maana madiwani wa CCM, waheshimiwa sana wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Momba, kwa sababu ya muda mniruhusu niseme itifaki imezingatiwa. Mbele yenu naitwa Hasani Juma Nyalile, nimesimama kwa unyenyekevu mkubwa. Naomba ridhaa kwenu niwe katibu mwenezi wa CCM wa wilaya ya Momba.
Najua idara ya uenezi na majukumu mengi, miongoni mwayo ni majukumu ya habari, kwa maana wana CCM wanatakiwa kupata habari, wanatakiwa kujua nini chama chao kinaamua, nini chama chao kinaelekeza na mabadiliko mazima ya Chama cha Mapinduzi. Lakini idara ya uenezi inayo majukumu pia ya kujua hata wale wasiokuwa na wana CCM, wananchi wa kawaida, nini matatizo yao, wanasema nini kuhusu CCM, lakini wanasema nini kuhusu taifa letu. Lakini hata wale wengine wapumbavu, wapinzani wa CCM, idara ya uenezi inatakiwa kujua nini wanakiwaza, nini wanakisema, nini wanakipanga kibaya ili kuidhuru CCM tuweze kukabiliana nayo. Lakini idara ya uenezi pia inayo majukumu ya kuisimamia serikali ipasavyo, ya kuwasimamia watumishi wa serikali, lakini ya kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo nimekuwa nikifanya kazi hiyo kwa muda huu mfupi ambao mliniamini. Watumishi wa serikali wameanza kunyoka na wanakitambua Chama cha Mapinduzi. Lakini idara ya uenezi inayo kazi kubwa ya mwisho. Kazi hii, na hata kama nitakuwa ni mwenezi, hata kama kura hazikutosha kuwa mwenezi, ni kazi ambayo kila mwana CCM anatakiwa kuifanya, nayo si nyingine ni kushinda katika uchaguzi wa dola wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu wajumbe, tunaanzia Ndalambo. Naomba mniamini, iwe usiku mchana, jua liwake, mvua inyeshe, Chama cha Mapinduzi ni lazima kishinde Ndalambo.
Tayari muda.
Ndugu wajumbe, naitwa Hassan Nyalile, naomba kura zenu niwe katibu mwenezi wa CCM wa wilaya ya Momba kwa maendeleo ya Momba yetu. Asanteni sana.
Walioko mbele yako ni wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Momba. Karibu. Tutakuwa na muda wa dakika 3 wa kujieleza na maswali matatu kama yatakuwepo. Karibu sana.
Asante sana. CCM oye! Bila kuwachosha wazee wangu na wazazi wangu, kwa majina yangu naitwa Nicodem Patson Simchimba, ni mzaliwa wa kata ya Myunga, tarafa hii ya Ndalambo, na ni mhitimu wa chuo kikuu cha Tumaini Makumila, nilihitimu mwaka juzi. Nimesomea shahada ya ualimu na sanaa. Nipo mbele yenu mimi kijana wenu, na nilipitishiwa jina hili hapa kugombea ukatibu uenezi wa wilaya kwa sababu pia ni mzoefu ndani ya siasa, sijaanza hapa. Wakati nasoma Tumaini Makumila kule Arusha, nilikuwa katibu wa UVCCM kwa umoja wa shirikisho wa vyuo vikuu mkoa wa Arusha, lakini pia nilikuwa mwenyekiti wa tawi wa chuo kikuu cha Makumila. Siwezi nikaongoza wanafunzi 3000 wa chuo kikuu alafu wilaya hii hapa ya Momba nikashindwa. Wazee wangu, na maneno makuu matatu kabla sijamalizia, nisiwachoshe sana. Endapo mtaniamini mkanipa ridhaa hii hapa, moja majukumu ya katibu wa itikadi na uenezi wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi ni kusimamia na kuandaa mafunzo na makada wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kufuatilia utekelezaji wa sera na ilani pia ya Chama cha Mapinduzi. Wazee wangu, sitawaangusha. Mimi ni kijana wenu, nitatumia elimu yangu na taaluma yangu nilionayo kuleta heshima ndani ya wilaya hii hapa ya Momba. Naomba tusichague kula, tusichague mgombea kwa mazoea, lakini bali kwa uzoefu nilionao mimi. Ninaomba mniamini, sitawaangusha kwa lolote lile. Baada ya kusema haya, naomba kura yenu.
Kwa sababu karatasi sio ni kubwa sana, kwenye hayo majina mbele yake kuna kisanduku. Utapiga kura ya vema kwenye kisanduku kwa jina ambalo unaona linakufaa. Nzoka, jitahidi kwenda haraka eh. Ndalambo wako wanne.
Uchaguzi mzuri tu wa huru sana.
Yaani muende
Chikota ameenda kubadilisha suti.
Kamati ya siasa itabaki hapa.
Oye. Kamati ya siasa itabaki hapa kwa ajili ya nini? Ya uchaguzi. CCM oye. Kamati ya siasa itabaki wapi? Hapa kwa ajili ya kujadili uchaguzi. Tunakushukuru msimamizi kwa kazi yako. CCM oye.
Wajumbe, mazoezi yetu sasa yamekamilika kwa maana ya kumchagua mwenezi na wajumbe watatu wa kamati ya siasa Chama cha Mapinduzi wilaya. Sasa wakati uliobaki sasa ni wa kutangaziwa matokeo. Tulihakiki wajumbe kwamba wako 106. Na Patson Siame pata kura 13. Stanley Samson Simbe amepata kura 36. Kialambwene Joshua amepata kura 39. Frederick Silumbwe amepata kura 47. Geoffrey Aaron Mwatonoka amepata kura 61. Lakini kama hatujasahau alikuwepo jinsia, kwa maana yule mwanamama yeye nafikiri kura zake zinaeleweka zote ni za ndio. Kwa mtiririko niliotaja hizi kura kwa wawili, na maana mshindi atakuwa ni Geoffrey Aaron Mwatonoka kura 61, akifuatiwa na Frederick Silumbwe. Hawa wawili wanaungana na yule mama wa jinsia tayari.
Tuombe jina la yule mama.
Sarafina Timila. Hao ndio wajumbe wetu wa kamati ya siasa ambao kwa mujibu wa utaratibu sasa ndio wanaanza kazi rasmi leo kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinasonga mbele, lakini kwa misingi ile ile ambayo tumeelezana hapa. CCM oye! Katibu mwenezi, wapiga kura walikuwa 106, wagombea akiwa Hassan Nyalile na Simchimba. Matokeo ni kama ifuatavyo. Kura iliyoharibika katika 106 ni moja, ambapo Bwana N Simchimba amepata kura 33 na Bwana Hassan Nyalile amepata kura 72.
CCM oye! Ndalambo hoye! Basi nichukue nafasi hii ya muda mfupi sana ya kuwaambia wajumbe wa halmashauri kuu na wana CCM wenzangu, nawashukuru sana sana kwa kura mlizonipa, lakini kura hizi zinanipa tafsiri, zinanitaka nisonge mbele. Kura hizi zinanitaka niongeze spidi. Na wahakikishieni nitawatumikia vyema. Na katika mambo yote tunaanza na uchaguzi, lakini ndio kipindi cha uchaguzi tunachokwenda nacho huko mbele. Mwana CCM imara na kiongozi imara wa CCM Ni lazima kazi zake kubwa zionekane, hasa wakati wa uchaguzi wa dola. Na wahakikishieni nitakuwa hivyo, na itakuwa ni marufuku kwa CCM kushindwa eti kwa kura 10, 20, 30 hata 50. Chama cha Mapinduzi hakiwezi kushindwa kwa kura hizo. Hata ingekuwa ni 300, Chama cha Mapinduzi hakiwezi kushindwa kwa kura hizo, kwa sababu kwanza tunaamini wana CCM ni wengi kuliko watu wa vyama vingine, lakini wana CCM ndio tuna kila kitu. Kwa maana hiyo naamini mmenielewa vizuri. Hatuwezi kushindwa, itakuwa ni marufuku kwenye nafasi yangu, lakini kwa safu hii ya wilaya tunaomba mtuamini, tunaomba mtuendelee kutupa nguvu na ushirikiano mkubwa. Lakini la mwisho nimalizie kusema kata hii ya Ndalambo tumekuja mara nyingi. Kata hii ya Ndalambo tumepeana viapo mara nyingi sana humu ndani, tukalishana yamini, watu wakasema hatutaweka ukabila, hatutaweka ukoo, hatutaweka jambo lolote, wote tutaungana ndani ya CCM. Na sisi kama wilaya na mimi kama mwenezi wenu ni kuyasimamia yale ambayo mliyasema, kwa sababu kilikuwa ni kiapo. Kwa hiyo mwana CCM yoyote atakaye kwenda tofauti na yale ambayo tuliyaapia, itakuwa ni kama mwewe anavyonyakua vifaranga vya kuku, naye tutamnyakua tukamtunze sehemu abaki anafanya vurugu zake akiwa peke yake huko. Lakini Chama cha Mapinduzi hatutakubali tena kushindwa. Na Mheshimiwa DC hapa ameshatushikia shingo. Kazi yetu wana CCM ni kuchinja tu. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Ungana na yale majembe yote tuliyoona asubuhi kuhakikisha siku ya kutangazwa mgombea wetu iwe ni mwanzo wa safari serikali za mitaa kuwapiga kama alivyosema mwenezi. DC ametukamatia shingo, kilichobaki sio lazima tuchinjie kisu. Yaani kwa namna alivyowashika wale mabwana, hata tukichinjia nondo shingo itakatika. Sisi oye! Basi kwa hayo niseme kwanza niwashukuru sana ndugu wajumbe. Kwa jina naitwa Twaha Maulid Masudi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba. Wilaya hii ambayo hata nyinyi mnaanza kupata neema zake kwa sasa na siku zijazo. Mwandishi, kuna maswali mengine mkiuliza mnauliza kwa kushangaza, kwa sababu aina ya safu iliyopatikana leo mmeiona ni safu ambayo ina tafsiri namna gani na kwenda kuhudumia watu kwa usahihi, kiweledi, ni namna gani itasimama kidete katika kutetea haki na misingi ya kibinadamu hasa ya wapiga kura wa wilaya hii ya Momba, jimbo la Momba na jimbo la Tunduma. Kwa mimi nasema kwa hii safu watu wajiandae tu, kama ni wana CCM kusherehekea, lakini kama ni vyama vingine hivi vya watanua vidole vya kina mama mdogo vijiandae kulia. Wakati huu sio wakati ule waliozoea kusoma kwenye kalenda.
Ndugu waandishi wa habari, kama mlivyoona leo tulikuwa tuna mkutano na mambo mawili. Jambo la kwanza ilikuwa ni kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ya kizalendo anayoitumikia taifa lake. Lakini jambo la pili, tulikuwa tuna uchaguzi wa nafasi ya katibu mwenezi, lakini na nafasi ya wajumbe watatu wa halmashauri kuu ya CCM wa wilaya ya Momba. Kwa hiyo hivi ndio tumetoka kwenye uchaguzi, na uchaguzi ulikuwa wa haki, uchaguzi ulikuwa wa kidemokrasia. Manake Chama cha Mapinduzi ndicho kinachoongoza demokrasia kuliko vyama vyote. Tofauti na wengine kule, wao anaweza akaja sijui anajiita mwenyekiti wa kanda sijui nani akasema wewe utakaa hapa, wewe utakuwa mwenezi, wewe utakuwa mwenyekiti. Lakini Chama cha Mapinduzi ni lazima uchagulie na wanachama. Lakini hatuwezi kuwasema sana hilo, pengine kwa sababu wao wako wachache. Chama cha Mapinduzi kina wigo mpana sana na kina watu wengi sana. Kwa hiyo kwa kifupi leo tulikuwa tuna uchaguzi na uchaguzi umekwenda vizuri. Na mimi ninayeongea ndiye katibu mwenezi wa CCM wa wilaya ya Momba.